To sing your praises. I'm so glad you're in
Nataka nikuabudu chini ya mbawa zako, he Baba, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, chini ya mbawa zako, he Baba, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, chini ya mbawa zako, he Baba, oh, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, chini ya mbawa zako, he Baba. Haya, nione watu wakipandishwa viwango vingine. Oh, hey. Twende juu zaidi. Wamama vigelegele kwa Yesu. Kwa upako mwingine mwingine, nataka nikuabudu Baba, chini ya mbawa zako Jehova, nilaze kichwa changu. Kwa upako mwingine, nataka nikuabudu chini ya mbawa zako Jehova, nilaze kichwa changu. Kwa upako mwingine, kwa upako mwingine, chini ya mbawa zako, he Baba, oh, kwa upako mwingine, kwa upako mwingine, chini ya mbawa zako, he Baba. Mpe Yesu zabibu ya makofi, vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi ya juu zaidi. Oh, yeah. Oh, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, chini ya mbawa zako Baba, hey Baba, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, chini ya mbawa, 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 Jehova, kwa viwango, kwa viwango vingine, chini ya mbawa zako, hey Baba, hey. Ongeza makofi ya ushindi kwa Yesu. Haleluya. Tunakuabudu Mungu wetu. Bwana, oh, oh Bwana, oh, oh Bwana, haleluya Bwana, tunaimba Bwana, Bwana, oh Bwana, haleluya, tunaita Bwana, oh
Pamoja kwa ajili ya wageni wetu tuweze kuimba pamoja nao.
Hallelujah. Unaweza ukainua tu mikono yako juu zaidi. We worship you, Lord. Hey. Oh, hallelujah. When I am down and oh my soul so weary. When troubles come, when troubles come and my heart burdened be, I am still, and I am still and waiting in the silence until you come, till you come and sit a while. When I am down, when I am down, and oh my soul, when troubles come, and I am still, hey, hallelujah, until you come. When I am down, when I am down, when I am down, and when troubles come, and my heart, and I am still, hey, hallelujah, you come. Oh, you raise me up, so I can stand over. You raise me up, hey, to ah, yeah. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up, you raise me up. Oh, you raise me up. Oh, you raise me up. Hey, to walk on I am strong, I am strong when I am on your shoulder. You raise me up, you raise me up, you raise me up. Oh, you raise me up. Hallelujah. Ah, yeah, ah, yeah. When I, oh, you raise me up. You raise me up. Oh, you raise. Hallelujah. You raise me up to more. I am strong. Hallelujah. When I am on your shoulder. Hey, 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 hey. You raise me up. I am strong. I am strong. When I am on your shoulder, you raise me up to more than I can be.
Read the gospel?
Yes. Swahili? Okay.
Bwana asifiwe. Kwa heshima mchungaji ameniruhusu nisome somo kabla hajaanza kuzungumza. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 10. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 35 hadi 45. Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 35 hadi 45. Na watangulia kusoma kwa jina la Bwana. Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalokuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako kushoto, katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Amen.
Karibu. Asante. I have a son named Mark.
Ninaye mtoto wa kiume.
Mark has autism.
Mark ana ugonjwa wa autism.
Mark cannot understand what you are saying to him.
Mark hawezi kuelewa kile unachosema naye.
I now know how Mark feels.
Sasa najua jinsi Mark anavyojisikia.
It is frustrating to not understand another person.
Inakatisha tamaa sana kushindwa kumwelewa mtu mwingine.
This we can trace back to the Tower of Babel.
Na hili tunaweza kuliona tangu katika historia wakati wa mnara wa Babeli.
When we, like Adam and Eve, wanted again to be equal to God.
Wakati mwanadamu alipojaribu kuwa sawa na Mungu.
So we were going to build a tower to reach him.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka kujenga mnara ili tumfikie Mungu.
And this angered God.
Na hili likamkasirisha Mungu.
And he struck down that tower.
Na akaupiga ule mnara.
And he scattered us all over the world and gave us different languages.
Na akatusambaza dunia nzima na kutupa lugha tofauti tofauti.
Until that day of Pentecost,
Mpaka ile siku ya Pentekoste,
when he brought us back together with the gift of tongues.
alipotukusanya tena na kutupa zawadi ya kunena kwa ndimi.
And we were able to hear the word of God
Na tuliweza kusikia neno la Mungu
in our own language.
kila mtu katika lugha yake.
There is another language though,
Lakini kuna lugha nyingine.
And it is the language of the Holy Spirit.
na ni lugha ya Roho Mtakatifu.
In a real sense, I have heard you all morning,
Katika hali halisi nimeiona asubuhi nzima hii
as the Lord has spoken through you by the power of the Spirit,
jinsi Mungu alivyozungumza kupitia kwenu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu
both in your singing and in your witness.
katika kuimba kwenu na katika kushuhudia kwenu.
I am brought back to a question this morning,
Linarejea swali moja asubuhi hii,
and this question is, where are you?
na swali lenyewe ni uko wapi?
Now, this is not a new question.
Na hili sio swali jipya,
In fact, it is the first question
na kwa kweli ni swali la kwanza,
as recorded in the scripture of God having spoken,
na katika kama inavyonukuliwa katika mara ya kwanza kabisa Mungu akisema, akitamka,
as it was voiced in the Garden of Eden.
kama ilivyosikika katika bustani ya Eden.
Adam and Eve had disobeyed God,
Adamu na Eva walikuwa wamemuasi Mungu,
and that evening they heard God coming through the garden,
na jioni ile wakamsikia Mungu akija katika bustani.
and they covered themselves with fig leaves,
Wakajaribu kujisitiri kwa majani makubwa,
and they hid from God.
na wakamsikia Mungu.
And God asked the question when he couldn't find them,
Na Mungu akauliza swali wakati alipokuwa hawezi kuwaona,
where are you?
uko wapi?
This question
Swali hili
is as important today
ni muhimu sana leo
as it was in the garden.
kama lilivyokuwa katika ile bustani.
Where are you?
Mko wapi?
Are you in my house?
Uko nyumbani mwangu?
Are you praying?
Unasali?
Are you reading your Bible?
Unasoma Biblia yako?
Are you following my son?
Unamfuata mwanangu?
Where are you?
Uko wapi?
When we do something
Tunapofanya jambo
to harm a relationship,
kudhuru au kuathiri mawasiliano,
we destroy that connection
tunavunja au tunaharibu huo muunganiko
that we have with that person.
ambao tunao na huyo mtu.
But more importantly,
Lakini muhimu zaidi,
we destroy our relationship with God.
tunaharibu uhusiano wetu na Mungu.
Our pride and our ego
Kiburi chetu na kujikweza kwetu
separates us from God,
vinatutenganisha na Mungu
and it destroys that special relationship
na vinaharibu ule uhusiano maalum
that we had before we disobeyed in the garden.
ambao tulikuwa nao kabla hatujaasi tukiwa kwenye bustani,
And we are left to drift alone.
na tumeachwa sasa tukiyumbayumba peke yetu.
Adam and Eve made that first choice to try to be equal to God.
Adam na Hawa walifanya huo uchaguzi wa kwanza kabisa kujaribu kuwa sawa na Mungu,
And we have suffered every day since.
na tangu wakati huo sote tumekuwa waathirika wa yale maamuzi yao.
Their pride and their ego
Kiburi chao na kujikweza kwao
made them want to be equal to God.
kiliwafanya wasiwe sawa na Mungu.
Adam and Eve did not get thrown out of the garden.
Adam na Hawa hawakutupwa nje ya bustani,
They chose to leave the garden through their disobedience.
walichagua wenyewe kwa hiari yao kuondoka katika bustani kwa kutokutii.
They had known God as no one before,
Walikuwa wamemjua Mungu zaidi ya mtu mwingine yeyote kabla yao,
and as no one has since.
na hakuna mtu mwingine amemjua Mungu kama walivyomjua tangu wakati huo.
When we read Genesis,
Tunaposoma katika Ufunuo
we can tell that this is a loving father who cares about his children.
tunamuona kwamba huyu ni Mungu mwenye upendo ambaye anawajali sana watoto wake.
He cares so much that he seeks them out.
Anawapenda mno kiasi cha kwamba anawatafuta.
And he says,
Na anasema,
where are you?
mko wapi?
He is seeking us out today.
Anatutafuta sisi leo.
And God bless each one of you
Na Mungu ambariki kila mmoja wenu
You are where God can find you.
Mnajua wapi Mungu atawapata.
You are in his house,
Mko katika hekalu lake,
singing praise to his Son,
mkiimba sifa kwa mwanaye
the one who bled and died for you.
yule ambaye alimwaga damu kwa ajili yetu.
That day in the garden,
Siku ile katika bustani,
the reflex action of God as a parent
hisia au fahamu za Mungu kama mzazi
caused him to say, "Where are you?"
zilimlazimisha kuuliza mko wapi?
And when we feel that in his voice,
Na tunaposikia hayo katika sauti yake,
"Where are you?
uko wapi?
I love you.
Nakupenda.
Where are you, my child?"
Uko wapi mwanangu?
God has not given up on us.
Mungu hajatukatia tamaa.
Every day he's calling us home.
Kila siku anatuita turudi nyumbani.
Every day we hear those words, "Where are you, my child?"
Kila siku unaposikia hayo maneno, uko wapi mwanangu?
But we are still in rebellion.
Lakini bado tuko katika uasi.
We do not want to listen to our Father.
Hatutaki kumsikia baba yetu.
We do not believe what he did for us on the cross,
Hatuamini kile alichotufanyia kwenye msalaba pale kwa mwanaye,
to sacrifice his own son,
kumtoa dhabihu mtoto wake mwenyewe,
his own son,
mtoto wake, mwana wake mwenyewe,
for you,
kwa ajili yako,
for you.
kwa ajili yako.
This is a love that we cannot understand,
Huo ni upendo ambao hatuwezi kuelewa,
but we can feel it.
lakini tunaweza kuuhisi.
I speak for my fellow travelers
Nazungumza kwa niaba ya wenzangu wasafiri
when I say we felt it this morning.
nikisema kwamba tulihisi upendo huo asubuhi hii.
We started our journey to come here Friday morning.
Tulianza safari yetu ya kuja hapa Ijumaa asubuhi.
We arrived here at 5 o'clock this morning.
Tuliwasili hapa saa 11 asubuhi alfajiri ya leo.
We had enough time to take a shower,
Tulikuwa na muda wa kutosha kuoga,
to put on our clothes, and to come to see you.
kuvaa na kuja kuwaona.
We have come thousands of miles
Tumekuja maili nyingi sana hadi hapa
to tell you just this.
kuambia hili,
We love you.
tunawapenda.
God is calling us home.
Mungu anatuita sisi sote.
He is calling us home
Anatuita nyumbani
because we are his children.
kwa sababu sisi ni watoto wake.
We are born of water and the Spirit. Water and the Spirit
Tumezaliwa katika maji na katika roho,
into one family,
tukawa familia moja,
one God, one faith,
Mungu mmoja, imani moja,
one hope,
tumaini moja,
one baptism.
ubatizo mmoja.
So, God bless you.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
Please know that we carry you in our hearts
Tafadhali msisahau, mkumbuke ya kwamba tunawabeba ninyi katika mioyo yetu,
because Jesus carries us both in his heart.
kwa sababu Mungu anatupeleka mbele katika hali hii.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Tunashukuru sana kwa ajili ya mahubiri ambayo yameletwa kwetu na Mchungaji Paul, lakini pia kwa ajili ya tafsiri ambayo ametusaidia sana mzee wetu. Mungu awabariki sana. Tupokee kwa makofi mengi kabisa. Really, we appreciate your sermon. It was very nice, strong, very theological. We enjoyed a lot. That is enough to say thank you, and may God bless you so much, Mr. and Pastor Paul. Hallelujah. Na haya ndiyo mahubiri. Tutaendelea kujifunza taratibu, na mimi nataka niwe hivi hivi. Wale wanaotoa shukrani, taimba wimbo nambari ya 295 fungu la kwanza. Hii ndio injili ya taratibu, haina pressure. Nzuri kabisa, very nice. 295 fungu la kwanza. Wale wanaotoa shukrani wafike hapa mbele. Mungu ame yote sasa najua haya yote nasifu una. Neno la Mungu katika Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili, kanisa lisimame. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Amen. Tutulie tuombe, na wale hasa wanaotoa shukrani wapige magoti. Mungu uliye hai, Jehova, asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu na rehema yako ni kuu na ya ajabu katika maisha yetu. Asante kwa sababu ni wewe umetulinda, umetuponya na kutuokoa kanisa zima katika juma lote. Ni kweli tumepita katikati ya maji mengi, wala hatukugharikishwa. Tumepita katikati ya moto, wala hatukuteketea. Ni wewe umekuwa pamoja nasi ukitupigania, umetushindia Mungu Mwenyezi. Kila mtu katika ibada hii analo neno la kukushukuru. Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wanakumbuka mambo makuu uliyofanya kwenye maisha yao. Yatosha, uyafute machozi yao, uitulize mioyo yao. Tena Mungu wa rehema, uikubali dhabihu na sadaka hii wanayoleta mbele zako. Wabariki sasa na daima, kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa, naomba tuketi. Tarumbeta na kinanda. Bwana, nasikia kwamba umebariki wengi.
Wakati tunapotoa sadaka, tutatanguliwa na kwaya ya kina mama. Wamama wapo, wamama waimbe. Baada ya kwaya ya kina mama, kwaya ya vijana Uamsho. Asante. Kwaya ya Uamsho wataimba. Karibuni wamama, karibuni kwaya ya Uamsho baadaye. Na wakati huu sasa nawakaribisha watu wote kutoa sadaka yetu ya pili na ya mwisho katika ibada hii, sadaka ya shukrani. Andaa sadaka yako nzuri kabisa unapomtolea Bwana. Na hapa tumeweka chombo maalum kwa ajili ya sadaka ya fungu la 10 kwa wale ambao hawakuweza au ambao wanapata baraka ya kutoa sadaka hiyo. Asante.
Hekaluni kusali yapata saa 9. Hebu sikiliza habari ndugu yangu, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali yapata saa 9.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, walimuweka katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, walimuweka katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka.
Mtu huyo akiwa na Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe, apewe, apewe sadaka. Mtu huyo akiwa na Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe, apewe, apewe sadaka. Naye Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Naye Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho leo. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho leo. Na si uamsho kwaya, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho leo. Na si uamsho kwaya, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho leo. Huyo ni Yesu tu, huyo ni Yesu tu. Haya, pokea, pokea, pokea. Haya, pokea, pokea, pokea. Haya, pokea, pokea kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo wa Nazareti, leo, leo, simama uende.
Leo, oh, simama uende kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo, leo, simama uende.
Leo, leo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo, leo, simama uende.
Leo, leo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo, leo, simama uende.
Leo, leo, simama uende leo.
Simama uende.
Bwana Yesu amekuponya.
Simama uende.
Simama uende leo.
Simama uende.
Bwana Yesu anakupenda.
Simama uende.
Simama uende leo.
Simama uende.
Kwa jina
La Yesu Kristo wa Nazareti, leo, leo, Simama uende.
Kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo, leo, simama uende.
Makofi mengi tena kwa ajili ya kwaya ya Uamsho. Mungu awabariki sana. Na wakati huu sasa tunapokwenda kupokea dhabihu na sadaka zetu, naendelea kukumbusha tutakuwa na wale wanatehama wote. Mara baada ya ibada tunakutana kwa faragha ya wanatehama wote kabisa. Na sasa tupokee matoleo yetu. Salamu ye Bwana wewe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu wote, jina lako libarikiwe. Asante kwa ajili ya saa na wakati na majira haya ya neema tunapoleta dhabihu na sadaka hizi mbele za uso wako, e Bwana. Tunaomba wabariki watoto wako, ulibariki kanisa lako, uzikubali dhabihu na kazi hii, uziponye, uzitume zikaifanye kazi yako. Asante kwa ajili ya siku hii ya sikukuu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Dumishe umoja wetu, tunaziombea kazi za kanisa. Mungu wa rehema, ukapate kudhihirika na kuonekana katika kazi za umoja. Amani yako ikae pamoja nasi na hekima ipitayo akili za wanadamu kaliongoze kanisa lako. Tuomba kwa ajili ya mkuu wa kanisa Baba Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo, mkuu wa kanisa letu na maaskofu na watumishi wako wote. Bwana, uwajaze na nguvu ya Roho yako Mtakatifu katika hekima na neema, ili kwa busara wakaliongoze kanisa lako. Twaomba na kukusihi, e Mungu wa rehema, umoja wetu na amani yetu ipate kudumu katika kanisa. Asante kwa ajili ya umoja wetu wa kanisa letu la usharika wa Kariakoo pamoja na umoja wetu wa kule Marekani ya Wasevia ambayo leo tumepokea watumishi hawa. Asante kwa ajili ya mchungaji mtumishi wako Paul ambaye amehubiri katika ibada hii na ugeni huu ambao utakuwa hapa. Kazi za umoja ulioko katikati yetu, e Bwana, tunaombea partnership hii, uaminifu wako ukapate kutufunika. Baba, tunakusihi na kukuomba kwa ajili ya nchi, uijalie nchi yetu amani, utusaidie tukapate kuona jua la kiasi na mvua za kiasi, ubariki baraka zote katika nchi yetu. Tuomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, baraza la mawaziri na watumishi wote wanaotumika katika ngazi mbalimbali katika serikali yetu. Tujazwe na nguvu itokayo kwako, e Bwana, na amani yako ipite akili za wanadamu ikituhifadhi hai. Tuomba kwa ajili ya kanisa lako linaloishi katika usharika wetu, amani yako iwafunike, e Bwana. Kesho ni Jumatatu na watoto wako wanaenda makazini, kila mmoja kwa jina lake. Ninamuombea. Wengine wanapeleka application za kazi, wengine wanaenda katika tenda mbalimbali, wengine kwenye biashara zao. Kila mtu aliyeingia kwenye ibada hii, e Bwana, ninamuombea na kumbariki. Utukufu wako ukae pamoja nao, washike na mkono wako wenye nguvu. Tunakemea maroho ya laana, magonjwa, kisirani na balaa na mikosi kwa jina la Yesu. Nguvu yako iwafunike watoto wako, utubariki sasa na milele. Kuingia na kutoka kwetu kuwe heri, tuuone mkono wako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu kama timizao huko mbinguni, Tupe leo riziki zetu, samehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, walakini utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana, nasikia kwamba umebariki wengi. Tutamuomba msaidizi wa askofu wa kwanza wa dayosisi yetu atupe baraka, Mchungaji Bundi aje hapa mbele tafadhali. Ya kwamba umebariki.
Kuomba sasa ni bariki na mimi na mimi ni bariki na mimi. Tuinamishe mioyo yetu tupokee baraka ya Mungu Mwenyezi. Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Kanisa liketi, tarumbeta na kinanda. Bwana usikie kuomba kwetu. Amen. Asante sana Mchungaji Bundi, tunashukuru sana baba. Mungu akubariki sana. Okay, wakati huu sasa tunapotaka kufunga ibada yetu, kabla ya kufunga ibada tunavyo vitu vichache vilivyotolewa sadaka. Reverend Paul, please have a seat. Tunapofunga ibada hii tuna vitu vichache ambavyo vimetolewa dhabihu na sadaka, na tuna muda mzuri vizuri sana, tumekazana sana na mhubiri wa leo ametusaidia ili tuweze kuwa na muda mzuri wa vitu hivi vya tehama. Bado tunachangia tehama na lakini pia kwa sababu tunataka kukutana na wanatehama immediately. Kwa hiyo tunaomba tu kwa dakika chache mnada wa vitu hivi, na baada ya hapo tuweze kushirikiana. Kwa kweli nitakushangaa ukiondoka, kwa sababu siku nyingine tunaondokaga hapa saa 5 kasoro dakika 20 namna.
To sing your praises. I'm so glad you're in my